Wanafunzi wa kike sekondari ya Kidugala Day wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wamesema kukosekana kwa taulo za kike kwa baadhi yao kumekuwa kukiathiri taaluma kufuatia baadhi yao kushindwa kuhudhuria masomo kwa kukosa fedha na kisha kutumia njia mbadala kujisitiri zinazohatarisha afya zao. Wamesema hayo mara baada ya kupatiwa elimu ya ukatili na elimu ya hedhi salama sambamba na kukabidhiwa taulo za kike kutoka shirika la Unemployment Solutions Tanzania HUST kwa kufadhili wa shirika la Global Health Ministries la nchini Marekani kwa udhamini wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kusini.
Hapo mwanzo kabla hatujajua wala hatujapata elimu, kulikuwa kuna ukosefu wa taulo kulingana na kipato cha fedha cha wazazi wetu. Alafu kitu kingine tulikuwa hatujajua jinsi tunavyonyanyasika. Mfano, mvulana anaweza akawa na kushika kwenye matiti, kwenye makalio na sehemu zingine ambazo msichana hatakiwi kushikwa. Baada ya kupata elimu hii, tunaweza kujicontrol wenyewe kwa sababu tutatumia hizi taulo kujiweka safi na kujiepusha na magonjwa.
Endelea.
Pia tunashukuru kwa kutupatia kwa sababu zinatupa faida nyingi. Mfano wake hata darasani tutakuwa tunakaa vizuri kwa sababu tutakuwa tuko salama. Kitu kingine tutaongeza taaluma ambayo msichana au mtoto wa kike ni rahisi kushika vitu kuliko mvulana au mtoto wa kiume.
Kwa wasichana na tutakwenda kutumia vifaa tulivyopewa vizuri, tutavitunza, tutavihifadhi vizuri sehemu salama.
Changamoto ilikuwaje kabla ya kupewa vifaa?
Kabla ya kupewa hivi vifaa, tulishindwa muda mwingine tulikuwa tunashindwa namna ya kutumia, hatuna vifaa hivi.
Baadhi ya wazazi waliopatiwa elimu hiyo shuleni hapo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Amina Peter Nyagawa, ni mzazi wa Keirini Mgeni. Nashukuru kwa shirika hili pamoja na serikali pia kwa kuwasaidia watoto wetu wa kike na kutupunguzia sisi wazazi gharama. Hivyo Mungu awabariki sana na aendelee kuwalinda na kulilinda shirika hili na wakurugenzi wote pia na serikali pia na rais wetu ambaye bado anaendelea kuziwezesha shule zetu za dei za sekondari zote kuwagawia watoto wetu wa kike hizo pedi.
Watoto wanapokosa hizi taulo changamoto inakuwaje?
Changamoto ni kama hivi ifuatayo. Kwa mfano, mtoto akiwa darasani imefika muda ule yuko hedhi, halafu amekosa ile pedi, kwa kweli kiujumla anapunguza ule uhalisia, anapunguza kile kiwango cha darasani. Kwa hiyo kutokana na hili shirika na serikali pia kutuletea msaada huu kwa watoto wetu wa kike hawa, kwa kweli tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Lupi Mwambene, afisa maendeleo kata ya Kidugala. Sisi kama viongozi wa kata ya Kidugala tunawashukuru sana wadau wa shirika ya Hambo au HUST kwa ajili ya kutusaidia kutufadhili mradi huu wa kutoa elimu kwa watoto wetu, lakini kwa wananchi kwa ujumla juu ya matumizi ya hedhi salama. Elimu hii tumeipokea kwa furaha na kwa mwitikio mkubwa sana, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu kuelewa kwamba hedhi salama kwao isiwe ni tatizo, isiwe ni changamoto, manake iwe ni fursa sasa kupitia mradi huu ambao tumeupata na hivi vifaa ambavyo tumevipokea kwa ajili ya watoto wetu kuwawezesha, ambavyo vitawasaidia kukaa darasani na kuweza kuhudhuria vipindi vyote vya masomo ili waweze kuwa na afya njema. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya elimu ya masuala ya ukatili ambao sisi kama viongozi tumeendelea kutoa elimu, lakini tunashukuru pia wadau mlioshiriki kutoa elimu hii ya ukatili wa kijinsia Ambao tumeendelea kupokea matukio mbalimbali na kuyaripotia, lakini pia kuyafanyia ufumbuzi. Hivyo tuna mkakati kwamba ndani ya kata yetu kupitia elimu hii tuna imani hii changamoto itapungua, lakini pia tunategemea kuikomesha kabisa ndani ya mwaka mmoja ikiwezekana, kwa ajili ya kusaidia watoto wetu lakini jamii kwa ujumla.
Naitwa Eli Abraham Wikolero, ni mkazi wa kijiji cha Masilu na ni mzazi wa mwanafunzi aliyopo shule ya sekondari Kidugala Day. Mimi kama mzazi mmoja nimefurahi sana kufika kwenu kutuongezea zaidi elimu ya ukatili dhidi ya watoto. Kwa nini nasema kuongezea? Maana elimu ya awali tulikuwa nayo, na ndio maana tulikuwa tunajitahidi kidogo kusema watoto wakae huku walale huku na sisi wazazi tulale. Lakini leo bado tumepata elimu zaidi kwamba mtoto wa kike naye awe peke yake na wa kiume awe peke yake, kuepusha hivi vitendo vya kikatili. Maana ukatili unaweza kufanya mzazi au akafanyana watoto kwa watoto. Lakini kupitia leo hii kama mzazi nimefarijika sana na hii elimu, kwa maana nimekuja mimi kama baba, hii elimu naenda kuitoa kwa mama na kwa majirani ambao hawajafika. Maana leo tumeitwa wazazi wa wenye watoto wa sekondari, lakini sasa huko tuna wazazi wa watoto wadogo wengine ambao elimu hii leo watakuwa wameikosa kwa leo.
Kwa jina naitwa Kenneth Mlelwa, afisa mtendaji wa kijiji cha Masilu. Mimi naamini kwamba hii elimu tuliyoipata leo itatusaidia sana kuleta maendeleo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanachelewa kwa ajili ya hii hedhi, mara kutafuta vitambaa vile, lakini sasa kwa sababu tumepata hivi vya kisasa, mimi naamini maendeleo yataenda mbele. Na kwa upande wa elimu, naamini watoto wetu taaluma itapanda sana hapa shuleni.
Mmepata elimu pia ya masuala ya ukatili. Ukatili tunajua upo kwenye jamii.
Ndio.
Mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnatokomeza ukatili maeneo haya au kata hii inakuwa haina matukio ya ukatili?
Ni kweli tunaamini kwamba tunajipanga vizuri, na kwa sababu tumeshapata elimu, naamini tutapita kuelimisha, tutafanya mikutano ya vitongoji na tutafanya mikutano mikuu ya vijiji ili kuelimisha watu juu ya swala hili la ukatili.
Akiongea kwa niaba ya shirika la HUST, afisa ustawi wa jamii Kabula Shabani Kidai amesema.
Leo tulikuwa katika shule hii ya Kidugala Day ambayo ni sekondari kwa lengo la kutoa elimu kwa wazazi, walimu, walezi sambamba na watoto wa kike na wa kiume, elimu ya afya ya hedhi salama na elimu ya ukatili wa kijinsia kwa rika zote, watoto wa kiume, wazazi wa kiume, walimu wa kiume sambamba na jamii nzima ya eneo hili.
Ni kitu gani kipya au mnaweza kusema nini kwa ujumla kwa mlichokiona kwenye shule hii?
Kwa ujumla katika jamii hii elimu hii wameipokea vizuri, hasa wazazi wa kiume, kwa sababu walikuwa hawajui kama wao wana umuhimu wa kupewa hii elimu, na pia kwa watoto wa kike imewasaidia pia kutambua kuwa kitu hiki si cha kuficha na wala hawatakiwi kunyanyapaliwa. Pia inaonekana katika jamii hii elimu tuliyotoa kweli watoto walikuwa na umaskini wa hedhi, hasa vifaa tulivyowagawia, kwa sababu imeonekana watoto wengi wanatoka katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo wamefurahia sana wazazi kwa kuonyesha hisia zao wakiongea kuwa wamesaidika sana na shirika hili la Global Health Ministry kwa kuweza kuwasaidia watoto wetu taulo za kike. Kwa hiyo imekuwa ni shangwe na imekuwa ni nzuri sana kwenye mioyo ya wazazi na hasa walimu pia, inawasaidia waondokane na majukumu ya kumsaidia mtoto wa kike pindi atakapokuwa katika siku zake za hedhi.
Ninawashukuru kwanza kwa kutoa elimu kwa watoto, kwani hawa wanafunzi wanaishi mazingira tofauti, Yenye uchumi tofauti na wanafundishwa kwa mila tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kupata elimu hii nafikiri kwanza watakaa vizuri darasani na watahudhuria vizuri darasani, maana wamefundishwa hata namna ya kukabili wanapokuwa na hedhi ambayo sio salama, maana mara nyingi hawa ni watoto wanapata maumivu fulani. Kwa hiyo kwa kupata elimu hii wataweza kwanza kujikinga na pia namna ya kuwa na afya bora katika viungo vya uzazi, kwa sababu wamepewa vifaa ambavyo ni salama na ambavyo wanaweza wakavitumia kwa muda mrefu.
Na kwenye taaluma unasema itasaidiaje, itasaidia vipi?
Maana wamekuwa wakipata tabu, wanakuwa wanaugua, wanapata maumivu mbalimbali. Hivyo kwa sasa wameelimishwa na matroni wetu pia ameelimishwa namna ya kuhandle watoto wanapokuwa wana matatizo ya kuugua wakati wakiwa kwenye hedhi, kwa hiyo na namna ya kuweza kuwasaidia.
Unaitwa?
Naitwa Mwalimu Enelhalda.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.